Yule mwanamke alikuwa na watoto, akaja na watoto.
Ndio.
Hao watakuoana.
Okay. Kuna huyu mwanamume alikuwa ameoa na huyu mwanamke alikuwa ameolewa. Mwanamke ana watoto huku na mwanamume ana watoto huku. Watoto wa mume huyu kwa mke yule na watoto wa mke huyu kwa mume yule wanafaa kuoana? Naam, wanafaa kuoana, hawahusiani. Hawa hawahusiani. Kwa sababu huyu Ali amemuoa Fatima. Ali ana watoto kwa Fatima. Sawa? Na huyu Khadija ameolewa na Muhammad. Na Khadija ana watoto kwa Muhammad. Tuko pamoja? Sasa hawa Ali na Fatima hawahusiani kabisa kabla hawajaachana, hawahusiani kabisa na watoto baina yao. Watoto wa Khadija na Muhammad hawahusiani na watoto wa Ali na Fatima. Tujue kwamba wako pamoja. Sawa? Hapa kilichotokea ni kwamba Ali amemwacha Fatima na Muhammad amemwacha Khadija. Ali akamuoa Khadija na Muhammad akamuoa Fatima. Hapa ni ndoa baina ya wake na waume. Watoto hawana nini? Hawakuathirika. Watoto hawakufanya nini? Hawakuathirika. Kwa hiyo hawa watoto wa huku wanafaa kuoa watoto wa huku na watoto wa huku wanafaa kuoa watoto wa kule. Lakini baada ya ndoa ya hivi, watoto watakaozaliwa hapo hawafai kwenda huku kwa namna yote, wala watoto wa huku hawafai kwenda kwa huku kwa namna yote. Okay, huyu ni Ali amezaa huku na Khadija. Sawa? Utasema huyu Ali mtoto wake hahusiani na mtoto wa Fatima, si ni mwanawe? Huyu mtoto atakwenda kuolewa na ndugu yake kwa baba. Huyu mtoto si wa Fatima, lakini ni wa Ali, ambaye kwamba Ali ndio aliozaa wale watoto wa nani? Wa Fatima. Hiyo iko wazi eh? Naam, watoto maadamu baba si mmoja wala mama si mmoja, isipokuwa tu katikati yao kumeingia ndoa. Ndoa haiathiri kitu kwa watoto wenyewe kwa wenyewe. Ndoa inaathiri watoto kwa wazazi na wazazi kwa watoto. Wewe baba umekwenda kuoa mama ambaye kwamba ana wasichana, ukishamuoa yule mama, watoto wameathirika kwako wewe mzee ambao kwamba umekwenda kuoa, wale watoto wanakuwa ni rabaib, ni watoto wa kambo wako wewe, maadamu umemuoa mama yao. Tumeelewana? Ya. Na huyu mama ana watoto, kisha baba amekuja kumuoa huyu mama, wale watoto wa huyu baba hawafai kumuoa huyu mama, kwa sababu huyu mama amekuwa wale watoto ni watoto wake na watoto huyu mama ni mama yao.